Wa Mungu siku ya kwanza aliyemshurutisha, lakini huyu mtumishi alikuwa anakula chakula kila alipokuwa anafanyaje, anapita. Kwa hiyo alikuwa anamisha chakula siku nyingi. Muulize mwenzako, wewe umewahi kumlisha mtumishi wako siku ngapi chakula? Alafu mnasema kizembe, mnaniuzi. Mwambie umewahi kumlisha chakula mtumishi wako mara ngapi?
Ulishawahi kumlisha mtumishi wako chakula mara ngapi?
Amesemaje?
Sijawahi.
Endelea.
9. Yule mwanamke akamwambia mumewe.
Kumbuka huyu mama amefanya tayari matendo haya mawili. Cha kwanza alimkalia chakula siku ya kwanza. Cha pili yule mama aliendelea kumhudumia chakula kila siku. Alikuwa anampikia, alikuwa anahakikisha mtumishi wa Mungu anakula kama ni manyama nyama, kama ni mamboga mboga mazuri, alikuwa anahakikisha anakula kila alipokuwa anapita, kila. Kwa hiyo hakuna siku ambayo hakuwa anakula, labda kama amefunga. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha kwamba leo amepita amekula. Alikuwa anahakikisha. Wewe una muda huo? Katajuaga kenyewe huko, mimi naweza kusumbuka, nianze kufanya biashara zangu, mimi naweza kufuatilia mimi. Tajuaga mwenyewe akipita, tajuaga mwenyewe. Ehe, endelea.
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
Ehe.
10. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumuwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. 11. Ikawa siku moja akafika huko.
Basi inatosha hapo hapo kwanza. Hivi nyewe si mnaelewa?
Amina.
Tunamuona huyu mwanamke alikuwa mbunifu katika kipengele cha kuwahudumia akina nani? Watumishi wa Mungu. Na wewe pia unaweza ukabuni eneo hili la kuwahudumia watumishi wa Mungu, ukabuni wewe kastaili kako wewe. Huyu mama yeye alibuni kwanza, alihakikisha mtumishi wa Mungu anakula kwa kumlazimisha siku ya kwanza. Akapiga naye story, akamshawishi, wakapangana naye mipango, akamkubalia. Akamwambia sasa tafadhali utakapokuwa unapita hapa hakikisha unakula nini? Chakula. Na yeye inawezekana hata ratiba alikuwa anafahamu ratiba yake ya kupita. Kwa hiyo anahakikisha kwamba chakula cha mtumishi kipo. Lakini bado huyu mama bado anaendelea kuwa mbunifu kwamba huyu mtumishi huyu ni kama huwa anachokaga. Ninapomtenga chakula huwa anapiga miao sana, anachoka na anasinzia huko anakula. Sasa huyu mtumishi huyu anachotakiwa huyu ni kumfanyaje? Kumtafuta sehemu ya kupumzika. Lakini mwanamke ilivyo tena libunifu, likaona sasa hivi chumba kizuri ambacho mtu huyu mtumishi wa Mungu atakuwa huru, hivi tufanyeje? Akabuni hata sehemu ya kuweka nini? Ya kuweka hichi chumba. Lakini wewe ungekuwa ni wewe ungesema atajuaga huko huko. Lakini huyu mama alibuni kwamba sehemu fulani kuna tunaweza tukamjenga kachumba ka muda. Lakini hapo kachumba hako kasio hovyo, kawe kachumba ambako kana eleweka.
Amina.
Kuwe na kitanda, kuwe na taa, kuwe kuzuri. Sio kama wewe ambavyo ni chumba lako lipo hovyo. Mtumishi wa Mungu umeenda kumlaza pabaya, hata uelewe kuna viroboto na kunguni. Anajuaga yeye mwenyewe ndio kazi ya Bwana. Nani anakuambia kazi ya Bwana ung'ata na viroboto? Ndio Mungu alivyosema kwamba kazi ya Bwana ung'ata na viroboto. Nani aliyekuambia kazi ya Bwana ni unateseka? Sio kila wakati ni kuteseka. Kwa hiyo huyu mama akabuni sehemu ya kumjengea kibanda yule mtumishi wa Mungu au chumba yule mtumishi wa Mungu, na akaenda kuomba kwa mumewe. Lakini kumbuka ni mwanamke lenye nini hili? Lenye cheo. Lingeweza tu kutengeneza chumba lenyewe, lakini kaenda kumuomba mume wake, mume wangu mimi naomba. Kama alipiga magoti kwa kufipa, aliomba. Mume wake akamwambia, wewe fanya tu mama watoto.
Amina, amina, amina.
Akajenga pale chumba, akaweka kinara cha taa, akaweka kitanda, akaweka vifaa vyote vinavyohitajika katika kile chumba cha mtumishi wa Mungu. Ubunifu wa kuwahudumia watumishi wa Mungu. Unatakiwa ujifunze kuwahudumia watumishi wa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.